Nimekasirishwa sana na ile cabinet reshuffle ambayo Ruto alifanya. Inawezekanaje mtu kama Davis Chirchir, Minister for Energy, bado mpaka siku ya leo ana hold docket ya Ministry of Energy, na kwa sasa Kenya bei ya mafuta imepanda, stima inapotea siku mzima, alafu Ruto hapa anakuja kutudanganya na ati anafanya cabinet reshuffle na ana retain wale watu ambaye ni failures katika serikali ya Kenya Kwanza. Tunaomba kama Ruto ameshindwa na kazi, afadhali aende nyumbani na wale mawaziri wake wote na Kenya tuweze kutafuta njia nyingine, kwa vile sasa tumeshindwa, uchumi imepanda, alafu mawaziri naye wanakuja wanafanya mambo ambaye haieleweki. Tuko na mawaziri kama waziri wa finance, mtu ambaye hajulikani, mtu kama waziri kutoka anaitwa waziri wa lands, anaitwa Njeru, watu ambaye hawaeleweki, kazi yao haionekani. Sasa inashindikana, unawapata wale watu wamekuwa retained. Ile reshuffle yenye Ruto angefanya, hata hangefanya reshuffle, ingestahili awafukuze waende nyumbani wote hao mawaziri wake, because mawaziri wake wengi wanakuwa clueless, hawaelewi kile kitu ambayo wanafanya kwenye wizara zao. Mimi ningeomba Ruto kwa heshima kubwa na hiyo serikali yake ya Kenya Kwanza, kama wameshindwa na kazi watoke, wafunge virako na waende nyumbani. Mami haja nyokong'alech arap Ruto akong'ale biik akolenin tesetai serikalit, ngoba gaa ak biikyik, hakuna haja wakuje watudanganye. Sisi tumechoka, raia wamechoka ya kutosha. Hiyo mambo ya kufanya cabinet reshuffle, mimi namwambia Ruto hiyo peke yake haitoshi. Mambo ya kufanya cabinet reshuffle haitoshi. Wakenya kuna mambo mengi sisi kama Wakenya kwa sasa tunahitaji, lakini mambo ya kuja kutudanganya hapa na unatufanyia hypocrisy, unakuja kufanya cabinet reshuffle kutudanganya hapo hivi. Wakenya wako na shida mingi sana. Mambo ya kufanya cabinet reshuffle na ni kufanya shallow. Wale mbona una retain Davis Chirchir ama ni kwa vile anatoka Rift Valley una retain hapo hivi, unakuza watu kama kina minister for watu kama minister for finance, watu minister for education, watu kama kina Machogu, watu ambaye wako clueless, wamechoka na kazi yao. Mimi namwambia Ruto, Wakenya wamechoka, punda amechoka. Kama umeshindwa na kazi, wewe na kabineti yako muende nyumbani, tufanye uchaguzi mwingine kama Wakenya. Tumechoka. Mimi nilikuwa UDA na nilisimama na UDA wakati ambaye ilituhitaji, wakituambia kwamba serikali ni ya hustler. Na sasa sio mambo ya hustler, ni hustler ndio anafinywa, anakanyagiwa chini, na sisi kama mahustler tuko wengi na tulikupatia kura na tumechoka, tumesema imetosha, enough is enough. Wewe ushike virago na serikali yako na kabineti yako, muende nyumbani, tuchague serikali ingine. Sisi kama Wakenya hatutavumilia na hatuwezi kuwaruhusu muendelee kutufinya. Mnakuja mnatuongezea mambo ya ushuru kila wakati tukiamka ushuru. Yule waziri ambaye anahusika na energy, mambo ya mafuta inaongezeka kila wakati. Juzi mimi nimetembea yale maeneo ambayo ilikuwa inalipishwa shilingi 200 unapata ni 500. Sasa sisi Wakenya tunaelekea wapi kwa sasa? Tunaelekea wapi kwa sasa? Kama Ruto unaona hii serikali ulikuwa unatafuta ndio utufinye, heri utufinye utuue wote kuliko hii maneno yako unaendelea hapa hivi na kutudanganya kila wakati. Unakuja unaongelea, unakuja unatusweet talk hapa hivi unatudanganya. Sisi Wakenya tumechoka ya kutosha na uongo ya serikali ya Kenya Kwanza. Kenya Kwanza walikuja wakaomba kura, tukafikiria ya kwamba labda walikuwa na mpango mzuri, na kumbe walikuwa ni utapeli umejaa kwenye hiyo serikali. Kwa sasa kusema ukweli, Kenyans are suffering, especially people from Rift Valley. Hawa ndio the big suffering mass in Kenya. Wanahangaika ya kutosha. Developments hakuna. Ruto anaenda pale, kitu yenye anaenda kufanya ni kuja kutudanganya, kusanya viongozi wachache wakora fulani hapo hivi, wanakuja wanadanganya Wakenya, alafu wanataka tuwapigie makofi tena 2027 tuwarudishe kwenye mamlaka. Mimi naambia Wakenya waamke ya kutosha, tumechoka ya kutosha, na hadi wa sasa hatuwezi tukavumilia mambo ya Kenya kwisha. Hapo mambo sio tena ni mambo ya Kenya kwisha, Kenya kwanza, ni mambo ya Kenya kwisha, Kenya maliza. Kenya kula umalize. Ruto na serikali yako ya Kenya kula maliza, mjitayarishe kwenda nyumbani. Wakenya wamechoka na nyinyi.
Wamechoka na nyinyi ya kutosha, na hakuna kitu ambaye mtakuja kusema tena ama kutuambia sisi wa Kenya kutupembeleza ili muweze kupata kura zetu tena 2027. Mnakuja mnatudanganya na mambo ya housing. Mnasema mnajenga nyumba. Kuna nyumba gani imejengwa wapi? Kaunti yangu ya Nandi hakuna nyumba hata moja inajengwa kwa sasa. Na ukifika magazeti unasikia kila wakati kuna manyumba zimejengwa, kuna manyumba zinajengwa, kuna manyumba zinajengwa. Nyumba zinajengwa wapi? Mnajenga manyumba kwenye mahewa yenye haionekani? Ama mnajenga manyumba kule mbinguni siku yenye tutaenda retire, tutaenda tuishi kule? Wacheni kutudanganya. Hiyo tumechoka. Tumechoka. Na mimi kama mtu mwenye nilimpigia kura William Samoei Ruto, ninasema ya kwamba kumbe mimi nilifanya makosa kuamka asubuhi kupotesha wakati wangu kwenda kupigia mtu yule naweza ita mtu mwenye ananyonga watu. Because hiyo ni kuua watu, unaua. Kila kuweka uchumi juu, kila kitu shida, uongo mingi. Serikali gani? Hata serikali ya Moi ilikuwa afadhali jameni. Serikali ya Moi ilikuwa afadhali, ilikuwa ni serikali ingawaje wanasema ilikuwa ni dictatorship, haikuwa ni dictatorship because Moi alikuwa straightforward. Lakini ni kinaya kwa rais ambaye anakalia mamlaka, ambaye anaongea uongo, uongo, uongo kila mara. Akienda upande wa Kiambu anasoma watu wa Kiambu, alafu anawadanganya kulingana na mashida yao. Anajifanya yeye ni mwokovu ilhali yeye ni MUUAJI mkubwa. He's a very big killer. Because wewe si muuaji namna gani ilhali unakuja unawadanganya Wakenya, unawadaa Wakenya na sio ati ni kwa njia ambayo unataka kuwafaidisha, lakini ni kuwafinya. Sasa mimi kwa hii mambo ya cabinet shuffle, bado mimi nasema William Samoei Ruto, ulitudanganya Wakenya na hatuwezi tukaendelea kukuruhusu uweze kutufinya na kutufinya. Umetufinyia chini sasa. Umetufanya, yani hii cabinet yako inakaa kama ile ya mwenda wazimu wake ya Mungu. How comes? Yani cabinet ambaye haina mwelekeo. Ni kama mwenda wazimu anapoamka asubuhi anatoka mbio, unafikiri kuna mahali anaenda na kidogo unaona anarudi. Hii ni cabinet ya Ruto imekaa hivyo kwa sasa. Ma cabinet ministers wote unapata hata ni watu wengine hata hawajielewi. Wanakaa kama sijui hata tutasema namna gani. William Samoei Ruto, please, kama kazi imekushinda, wacha kutudanganya na mambo ya cabinet shuffle. Just quit, resign, we ondoka, wengine wakuje waongoze Kenya hii. We have got smart leaders wenye wanaweza kuendeleza nchi. Wewe uliamka ukasema unaweza kuongoza serikali ya Kenya, na kama haiwezekani, kama unaona inakushinda, just quit. Ni rahisi, ni rahisi. Ulisema ukiweka Biblia chini kutakuwa na mambo mengi mazuri. Kumbe ulikuwa unataka uweke Biblia chini ndio sasa uonyeshe ule uovu ambao ulikuwa umejificha nao. Tumejua, tumekujua William Ruto. Hakuna mahali you can run but you cannot hide. William Ruto, please. Wakenya tumechoka ya kutosha. We are tired of you with your cabinet, with your clueless cabinet. I can call it with a lot of confidence ya kwamba hii cabinet yako ni cabinet ambaye ni haijielewi, clueless, iko na wakora, ni kama basi ambaye ndani kuna pickpocketers, kuna wezi, kuna watu wa kupiga watu kule ndani, kuna kila aina. Na William Samoei Ruto ulikuja ukatuletea cabinet ambaye imejaa watapeli, wezi ndani kule, alafu unataka sisi Wakenya tuendelee kuvumilia na kuwavumilia kila wakati. Hiyo tumechoka, hiyo hatutawaruhusu. Tumewaambia ngalenjin William Ruto kokoekyi kimaketiet, kokoekyi kimaketiet, mang'un eng tumdo, makomi haja taiunykei ak iung'egei bororietab Kalenjin ak ilen inye William Ruto ati wewe ndio kingpin. Kingpin ya wapi ambaye ananyanyasa mpaka watu wa kabila zake? Davis Chirchir kwa sasa hana utu, na hata akiulizwa mambo ya stima anaongea vile anataka, anasema ya kwamba hata hiyo haitoshi bado ataongeza zaidi ya hiyo.
So ni serikali gani ambaye haisikizi watu wake? Ni serikali gani? Unapata mtu kama Moses Kuria anakuja anasema ati mara sijui watu wachimbe visima. Which kind of government is that? Which kind of cabinet is that? Is that not a looting gangster? Hiyo ni gangster ambaye wanajaribu kuloot Wakenya, na mimi nawaambia siku yao 40 imefika, na siku yao 40 ni huu, na uzuri imeonekana mapema kama bado. Na sisi tungependa wale watu, mimi personally kama mtu ambaye nilikuwa nasimama na UDA, ningependa sana niwaombe Wakenya msamaha kwa vile tulifanya makosa mkubwa, na sio shida yetu. Huyu mtu alijifaa kama kondoro wake ya Mungu. Sasa sisi tukamwona tukafikiria ni mtu mzuri, vile alikuwa anaongea ni kama ni mtu mzuri anajielewa, na kumbe kwa bahati mbaya alikuwa ni mnyama yule. Mnyama ambaye amekaa mwituni, alikuwa anataka kutuandaa tuingie msituni, atufungie kwa nyumba moja, ndio atukule mmoja baada ya mwingine. Na ningeomba Wakenya sana, haswa wale mahustlers. Kwa sasa hakuna kabila, hata ile kabila ya Wakalenjin, kabila ya Wakikuyu, wale kabila ambayo walipigia UDA kura, hakuna tribe ama region ambaye saizi inahepa hizi mashida ambayo Wakenya wengine wanapitia. Shida ambazo tunapitia Rift Valley ni sawa na shida ambayo inatokea kule Nyanza, Western Coast na kila mahali. Wakora wawili walikutana. Mmoja mkora anaitwa Rigathi Gachagua na mkora mwingine mkubwa anaitwa William Ruto. Wakora wawili wakikutana, mwingine ni pickpocket, mwingine ni ule ambaye anashikia watu vijiti anafinyia kwa ukuta, alafu mwingine sasa anatoa pesa. Haki ya Mungu, hapo ndio Kenya tulipo kwa sasa. William Ruto anatukama, Gachagua hapa anatufinya, makabinet hapa wanakuja wanatufyeka, wanatumaliza. Sasa tutaelekea wapi Wakenya?